Ya, nimekuja kuongea na watu wa Mount Kenya. Ndio maana nimeweka hii picha hapa. Mount Kenya nimekuja kuongea na nyinyi. Kaa ni mbaya ni mbaya, kaa ni mzuri ni mzuri. Chukua bila utachukua. Naona hapo kwa TikTok, kwa social media unatuattack sana kama Wajaka. Unataka kiongozi wetu Raila na unataka sisi kama Wajaka. Kwa sababu ya hii issue ya Gachagua kuimpeachiwa. So wacha tuongee tu ukweli. Nyinyi wa Kikuyu ulikuwa nataka tusupport Gachagua asiimpeachiwe. Give one reason. Sisi kama Wajaluo na Raila tusupport Gachagua asiimpeachiwe. Give one reason. Na give us second reason. Tunaweza zuia aje Gachagua asiimpeachiwe? Sisi kama Wajaluo na Raila, kwa sababu unatu attack. Unatutukana sana. Utukani Mkale, utukani Ruto, unatukana sisi. Give us one reason ulikuwa nataka to save Gachagua asiimpeachiwe. Give us another reason tungemsaidia aje. Give us a reason. Sisi Wajaka na Raila tu tumsaidie Gachagua asiimpeachiwe. Reason gani? Kitu gani tunaweza sisi kama Wajaka sasa tuende kwa bunge, wabunge wetu, waseneta wetu wapige no, Gachagua asiende home? Give us a reason ya kufanya hivyo. Na pia give us a reason njia ya kumsaidia kama sisi Wajaluo na Raila asitolewe. Give us a reason. Kwa sababu unaona tu blunder zote umetuletea, shida zote umetuletea, shida zote Gachagua anapitia umetuletea, tabu zote Gachagua anapitia umetuletea, madharau zote anafanyiwa ni sisi, ujinga zote anafanyiwa ni sisi, dhuluma zote anafanyiwa ni sisi. So give us a reason. Sisi kama Wajaka tuende tumsaidie Gachagua kivipi? Alafu give us a reason tumsaidie haji. Sisi tumuokoe kivipi? Eh? Hebu tu give us a reason. Kitu gani Gachagua ametufanyia tumsaidie kama Wajaka? Na njia gani unataka tumsaidie kama Wajaka? Kama ma MP wenyu wamevote yes aende. Senator zenu wamevote yes aende. Ndugu ndugu ya Yesu ambao nyinyi ulisema ni mapasta amekataa yeye. Sasa tumsaidie aje? Alafu unatublame hapa. Give us a reason. Sisi kama Wajaluo, watu wa ODM, tumtetee Gachagua. Give us a reason ya kumtetea. Simple like that. Ndio ulete matusi matusi.